Jina alilopewa na wazazi wake ni Faraji Omar Nyembo, lakini kwenye mziki wa Bongo Flava anafahamika kama Ommy Dimpoz. Ni msanii anayefanya poa akiwa chini ya lebo ya Rockstar ambayo inaongozwa na msanii mkubwa wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba, au mwenyewe anapenda kujiita King Kiba. Hakika Dimpoz ni bonge la msanii. Ni msanii ambaye anapendwa na kukubalika na kuheshimika pia. Ommy Dimpoz ni miongoni mwa wasanii ambao wanajivunia matunda makubwa waliyopata kupitia mziki wa Bongo Flava. Hata hivyo, kipindi kifupi kilichopita Ommy Dimpoz aliumwa sana. Watu wengi walimkatia tamaa na kuamini kwamba hatopona tena. Wengine walimtabiria mabaya wakisema hata kwamba, yani wakimtabiria kwamba labda atakufa kutokana na maradhi yaliyomsibu, au wengine wakisema kwamba amekufa, unaona. Na wengine pia walisema kwamba hatorejea tena kwenye game, lakini mwisho wa siku Ommy Dimpoz aliweza kudhihirisha uwezo wake. Baada ya kupona tu alirejea kwa kishindo, akatoka na nyimbo ya Ni Wewe. Ni Wewe ni ngoma ambayo Ommy Dimpoz alitoa ikiwa ni ishara ya kumshukuru Mungu kutokana na maswaibu yote aliyoyapitia. Hata hivyo, hiyo haitoshi. Ommy Dimpoz hakuishia hapo, aliibuka na hit song iliyokwenda kwa jina la You Are The Best. You Are The Best ni nyimbo ambayo imetokea kupendwa sana, ni nyimbo ambayo imevuma na kukubalika kila kona. Mbali na yote, siku za hivi karibuni Dimpoz ameonekana akienjoy maisha, akijiachia sehemu mbalimbali za jiji, na pia aliweza kuonyesha ndinga yake ambayo ni bonge la ndinga kiukweli, ni gari moja kali sana. Hebu ona hiyo ndinga ya Ommy Dimpoz. Pia siku za hivi karibuni Ommy Dimpoz alionekana pande za Mlimani City. Kiukweli alikusanya kijiji, alikusanya umati mkubwa sana wa watu, ikionyesha kuwa msanii huyo anapendwa sana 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 sana. Na huyo ndo Ommy Dimpoz. Jina langu ni Mayasa Mariwata, ukipenda unaweza kuniita Maya. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sheko TV.